Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ya dunia ni nyumba ya mitihani, ni nyumba ya misukosuko, na hakuna atakayesalimika na mitihani ya dunia na misukosuko yake. Tajiri na maskini wataonja mitihani ya dunia, mweusi na mweupe wote watapitia mitihani ya dunia, mwenye imani na asiyekuwa na imani wote wataonja mitihani ya dunia. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na akatupatia dua itakao tusaidia wakati tutakapopatwa na mitihani na misukosuko kama Waislamu. An Asma binti Umais radhiyallahu anha, hadithi iliyopokelewa na sahaba mtukufu Asma binti Umais, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qalat, amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, ala uallimuki kalimatin, je, nisikufundishe maneno? Je, nisikufundishe dua? Je, nisikufundishe adhkar? Taqulinahunna inda alkarbi au fil karbi, uwe ni mwenye kusoma dua hii au adhkari hii wakati unapopatwa na shida au unapokuwa ndani ya shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Asma binti Umais dua hii, akamwambia aseme anapopatwa na shida ama akiwa yuko ndani ya shida, yani shida ishampata tayari, aseme Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Mafundisho haya ni mafundisho ya umma wa Kiislamu wote kwa jumla. Wakati wanapopatwa na shida au misukosuko, washikamane na dhikiri hii na dua hii, kwa sababu ndio suluhisho ya kujinasua na kujitoa katika mitihani na shida ambazo kwamba zimewakumba. Ndugu yangu Muislamu, utakapopatwa na shida au mitihani, basi usisahau kusoma dua hii aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.